Okay, stand by people, you're going for shoot.
Untold story. I don't think I have any. Kwa miaka 10 ijayo. Tajiri. Siku zote nilikuwa natamani kuwa na wewe. Nashukuru sasa ndoto zangu zimetimia. Well, Hamisa Mobetto ni mama, mfanya biashara, binti mwenye malengo yake. I have two kids. Watoto wawili, wa kike na wa kiume. Wa kwanza wa kike anaitwa Fantasy, wa pili wa kiume anaitwa Dylan. Kuna tofauti kubwa kwa sababu Hamisa Mobetto wa kwenye movies ni mwingine, kwa sababu kwenye movies nakuwa mtu ambaye napaswa kuwa kwa wakati huo, inamaanisha character. Nikipewa character hii basi ndo nitakayocheza hiyo hiyo, lakini nyumbani nitakuwa tu Hamisa Mobetto wa kawaida kama mama watu wawili, binti wa mama yangu na vitu vingine. So Bongo Movie niliingizwa Bongo Movie I think na Daddy Johari, alinipeleka kwa Daddy Ray. So aliniona kama ninafaa, and I think kipindi hicho nilikuwa nimetoka katika mambo ya umisi, kwa hiyo wakaniona ninafaa, wakanipa movie ya kwanza kama secretary kwa scene kadhaa. Walivyoona najua kuigiza wakanipa movie nyingine. Mimi nadhani ambacho tunapaswa kufanya ni kufanya kazi, kwa sababu mwisho wa siku it's not, sio tu kuigiza, you understand, sio tu kushoot film. Filamu inatakiwa iandaliwe proper, that's from the script, kwenye mavazi, kwenye characters, na kuhakikisha kwamba movie imeshutiwa kwa ubunifu, kwa jitihada nzuri, kwa ufanisi naweza nikasema. Yeah, na pia movie isitoke bila kukaguliwa. I think watu wa bodi ya filamu wapitie movies kabla hazijaingia sokoni, na kama movie ikiwa labda imepungukiwa na kitu basi irekebishwe. Kwa miaka 10 ijayo, tajiri. Well, naweza kusema mtu ambaye nitakuwa, I don't know, like nitakuwa na uwezo kwa sababu ninafanya kazi sana. Kwa hiyo the goal is to be rich and powerful. Kwa hiyo sijui Mwenyezi Mungu kanipangia nini huko mbeleni, but I definitely believe kwamba nitakuwa tajiri, nitakuwa powerful, nitakuwa mke wa mtu. Yeah, nitakuwa na watu wengine wawili.
Tangu utotoni amekuwa ni mwanaume wa ndoto zangu, lakini kichwani kwake anafikiria mwanamke mwingine.
Napambana navyo kama tu tunavyopambana na challenges nyingine katika maisha. Unajua kila kitu kinatokea kwa sababu, na kitu kishatokea kinakuwa kimetokea. Unachoamua hapo kufanya ni unakabiliana nalo vipi, kwa sababu vitu vingine huwezi kuvibadilisha. Kwanza kabisa cha kuambia nataka niwape hongera kwa sababu si kazi rahisi tulipofika hapa. Ama sitokee mtu yoyote yule akaja kukatia tamaa au kusema kwamba oh, sijui Bongo Movie ya mwezi hivi amwezi vile. Tunaweza. Na kinachopaswa kilichobakia ni juhudi na jitihada. Tuongeze juhudi katika kazi, tufanye kazi nzuri na tufikie malengo yetu. A moment, it's the first time, mara ya kwanza nimemwona baba yangu. Mimi sikulelewa na my dad. Baba yangu alinizaa na mama yangu pamoja, wakiwa pamoja Waliachana wakati na miezi kama 4 huko Mwanza. So then mamangu alinichukua tukaja Dar es Salaam, hawakuwahi kuwa na any communications, mawasiliano. Kwa hiyo nikasoma, nikalelewa, nikaishi, sikuwahi kumuona. Kwa hiyo nikaja kumuona 2007 ambapo nilikuwa nimemaliza shule darasa la 7. Na yeah, nilimuona tena Kariakoo. So it was nice, it was sweet. Na Mwenyezi Mungu aiendelee kuilaza roho yake mahali pema peponi kwa sababu mwaka 2009 alifariki. Kusema kweli, kulikuwa kuna gap, kulikuwa kuna sehemu fulani hivi katika moyo wangu ambapo natamani ningemuona, kwa sababu huwa ni mtu ambaye hata picha zake sijawahi kuziona, sikujua anafanania vipi, sikujua kama ni mrefu, mfupi, zaidi tu ya story ninazoambiwa nyumbani. And it was sad. Kama kila mtoto anafaa au anapaswa kupata mapenzi ya baba na mama. Kwa hiyo ikitokea kwamba mtu una lack ama haujawahi kumuona kabisa, kama mtoto unakuwa una question marks kichwani kwamba sasa nitamuona lini? Ukipita barabarani ukimwona mwanaume tu mkubwa anaendana na wewe unafikiria kwamba anaweza kaa huyu vipi? Kwa hiyo lakini at the same time mimi nililelewa na babangu wa kambo. Babangu wa kambo alikuwa baba mzuri sana kwangu, no complaints. Alikuwa ni sidhani kama kuna chochote kama mtoto nilikikosa. Alinitreat vizuri sana kama watoto wake, hakunibagua, alinisomesha, alinipenda, hakunibagua, alinipa malezi bora. Na alikuwa baba bora sana kwangu na kwa ndugu zangu ambao tulikuwa tunaishi wote. Yeah, lakini pia the gap ilikuwepo pale kwamba natamani kumwona baba yangu, na siku nilipomwona nilifurahi sana. Sikulia. I didn't cry. Nililia alipofariki. Sikulia nilipomuona kwa sababu I was too happy. Nilikuwa na furaha. Nilimuona kwa miaka miwili. Nimemuona 2007, amefariki 2009. Kwa hiyo nimemuona for 2 years. Alikuwa na mpango, alikuwa anatafuta. Unajua sasa hivi dunia imebadilika. Zamani kulikuwa hakuna simu. Simu zimekuja baadaye sana. Kwa hiyo wakati my dad and my mom wanaachana, hawakuachana kwa uzuri. You understand, waliachana kwa mikwaruzano. Kwa hiyo akachukua hasira, akachukua vitu akaondoka. Kwa hiyo hata babangu hakujua kwamba nimeachana naye. You understand, unarudi tu nyumbani unakuta mke wako na mtoto hawapo. Wameondoka, haujui utawapatia wapi, kwa sababu bibi yangu mimi alikuwa hakai Mwanza, alikuwa anakaa Dar es Salaam, alikuwa ameolewa na babu yangu marehemu. Kwa hiyo yeah. Kwa hiyo alijaribu, lakini hakuwa na sehemu ya kunipata kwa sababu familia yetu haikuwa huko. Mama alikuja upande wa mama yake na huku Dar es Salaam, na yeye alikuwa hapa juu. Kwa mashabiki zangu nawapenda sana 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 sana, na hilo nadhani mnajua kwa sababu nawaambia kama kila siku, kama kwenye kila interviews, kwenye ma social media, nawapenda sana, nawashukuru sana for the love that you guys have been showing me. Na kwa kunisupport kwenye kila kazi zangu na kwenye kila zuri langu. Mwenyezi Mungu awabariki sana.